Njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti na kuangamia. Ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti na kuangamia.
Njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu huu. Yeye ashikaye njia bora huhifadhi nafsi yake. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na umasikini kuliko kuwa na vyote na kuikosa ile mbingu. Njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu huu. Yeye ashikaye njia bora huhifadhi nafsi yake. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na umasikini kuliko kuwa na vyote na kuikosa ile mbingu.
Ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti na kuangamia. Ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti na kuangamia.
Moyo wa mtu hufikiria njia zake yeye mwenyewe, bali Bwana huzichunguza njia zake mtu huyo. Njia moja sisi tuliyopewa ni njia yake Bwana Mwokozi, tuifuate njia hiyo, tuende sawa na neno la Mungu. Moyo wa mtu hufikiria njia zake yeye mwenyewe, bali Bwana huzichunguza njia zake mtu huyo. Njia moja sisi tuliyopewa ni njia yake Bwana Mwokozi, tuifuate njia hiyo, tuende sawa na neno la Mungu.
Ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti na kuangamia. Ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti na kuangamia. Njia hiyo ni Yesu, njia hiyo ni Yesu, njia hiyo ni Yesu, ya kweli na uzima. Amwaminie Bwana wala hataaibika, afichaye dhambi zake wala hatafanikiwa, bali aziungamaye dhambi zake na kuziacha kwa kufuata